ITV imeshuhudia maduka ya vifaa vya ujenzi katika maeneo mbalimbali ya Kariakoo na Tabata yakifungwa kwa makufuli na kuzungushiwa utepe unaozuia kufunguliwa, ambapo akizungumza na waandishi wa habari, kiongozi wa timu inayofanya zoezi hilo Bwana Richard Nkanyemka amesema Benki ya Twiga inadai wafanyabiashara zaidi ya shilingi bilioni 8 na kuwataka kulipa fedha hizo ili kunusuru biashara zao kupigwa mnada.
Wito wangu kwa wadaiwa ni kwamba zoezi hili ni endelevu. Zoezi hili litafanyika Tanzania nzima kwa wale wote waliokopa ndani ya Benki ya Twiga na kukimbia na hizo mapesa ya Twiga. Zoezi hili ni endelevu na litaanza hapa, tutafunga maduka Kariakoo, tutaenda mpaka kwenye manyumba ya vigogo waliokopesha hela benki, mpaka tuhakikishe watu wote waliokopa benki na kukimbia tumewakamata. Baada ya kudhibiti hapa, tunampa siku 7 yeye kwenda kuwasiliana na aliyomkopesha hela. Zaidi ya hapo, baada ya siku 7 tutatangaza kwenye gazeti la serikali na bidhaa zilizokuwa humu ndani zote tutaziuza kwa mnada hapa hapa nje.
Kwa upande wao, baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa wamekiri kupata taarifa ya kufanyika kwa zoezi la kukamata mali za wafanyabiashara hao, ambapo wamesema kutokana na ugumu wa maisha, zoezi la kupigwa mnada ya nyumba za watu pamoja na biashara kutokana na mikopo ya benki imezidi kuongezeka baada ya wadaiwa kushindwa kulipa mikopo yao.
Kila siku ya Jumamosi katika mtaa wangu, yani ni lazima yatokee. Nadhani hali sasa ya uchumi imekuwa mbaya, watu wanashindwa kulipa madeni kwa wakati na benki wamecharuka kweli kweli, taasisi za fedha hizi kwa kweli hali ni mbaya, hali ni mbaya sana. Watu wana yani, kila siku ni lazima kwenye mtaa wangu utasikia gari inatangaza nyumba inauzwa au wanafanya mnada duka fulani.
Kwa wanaodaiwa kufanya chini juu kuona kwamba labda wanaweka jitihada kuhakikisha kwamba wanarudisha madeni ambayo walikopa ili na wengine waweze kukopa, lakini kiujumla hali ni ngumu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.